Real Talk.
Yes, ni Jumatano nyingine tena tumekutana kwenye The Real Talk, na hapa as usual tukikutana tunaanza watu wanasema, "Hey, wadada ukishaona kwenye TV yako wanatusema, wanatuchamba," na sisi ndo kazi yetu. Anyways, na call me Kyla Mary, the one and only, the bad and bougie. Niko pamoja na
Mimi naitwa Khadija Mzee.
tuko na kijana wetu hapa. Ah, mbona unacheka?
He, sitakiwi.
Issue sio kucheka, aina uchekaji.
Eh, oh,
Kicheko design yake kimekaa kama
Kicheko. Nimeshtuka kidogo.
na maneno sana.
Eti.
wajalie watu majina yako.
Yeah. Mi naitwa Abdallah Sultan almaarufu kama Dulvani. Yeah.
Okay, sawa. Na leo bana, kuna namna these days tumebadilika. Zamani watu walituzoea tuko wawili, lakini sasa hivi tunakuwa na watu tofauti tofauti, na leo tuko na Dulivani, na kikubwa mada yetu ni hii hapa ambayo inasema, aha, mbona ndio?
Ndio. Nimepenza.
Sawa. Kuna ulazima wa girlfriend kufanya majukumu ya mke ili kuthibitisha thamani yake?
Wewe wale ambao mnabeba mnajipangia vyakula, mtu anampikia mtu chakula cha wiki nzima kwamba utakula hichi, utakula hichi.
Cha wiki nzima mtu anafua. Nyie watu wana mioyo. Mi kucha zangu hizi siwezi kufua, mbona? Siwezi, I can't.
Jamani.
Sasa itakuwaje?
Hata hivyo we don't.
Kwa hiyo wewe hujai kufua kwa boyfriend?
Nishafua sana rafiki yako.
Kwa sasa hivi sio muda wako.
I don't do that. I don't. Lakini kwa sababu tuko na mkaka hapa, tuambie. Kuna ulazima mwanamke kufua, girlfriend kufua?
Of course, unajua kwenye mahusiano kuna vitu vingi eh? Na unapokubali kuingia kwenye mahusiano na mtu, basi ni lazima vitu vingi mwe awe anakufanyia au mnafanyiana. Kwa girlfriend,
Okay.
Mkutane kati.
of course, kwa girlfriend sijui kufanya majukumu ya mke, hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Oh.
Yaani kabla hujaniconvince mimi nikuoe, inabidi unioneshe kwanza kwamba kweli unaweza ukawa mke.
Yaliyomo yamo.
Of course unajua kupika. Sije nikakuoa hujui kupika.
Okay.
Si utamfundisha kama wewe unajua kupika?
Okay.
Jamani, kuna kufundisha tena? Mimi mwenyewe sijui sasa.
Yeah. Sasa kipindi hicho ambacho yeye anakufanyia kila kitu, wewe unafanya nini?
Mimi nakuwa nipo kwenye majukumu mengine, kazi.
Kama kwa sababu mimi ninachoamini, kabla mimi pia napo sijaja wewe kuangalia ile thamani yangu, labda kuona kama okay huyu anaweza kafaa kuwa mke. At the same time na mimi nitaangalia kwamba huyu je, anaweza kunitake care mimi kama kwenye level ya mume that much. Sasa kama wewe kipindi hicho unaniambia mimi nioshe vyombo, nikupikie, nikupigie simu wali gani, wewe unakuwa una provide kitu gani ambacho labda kuona kwamba okay na mimi huyu hapa ni husband material?
Alafu of course inakuwa sio kwamba mnaambiwaga, mnakuwa mnafanya tu natural.
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nataka kusema. Yaani unajua inavyotokeaga, mimi ninachoona like mtajizungumzia mimi.
Yaani hakuna mtu ambaye anakuambia ya.
Wanawake ujue mara nyingi tumebarikiwa kwamba sisi tunapenda usafi naturally.
Mm, yeah. Mm,
So when I go to my man's house nikute vyombo haviko safi, siwezi nikakaa tu.
yeah.
Nitajikuta tu nimeviosha.
Okay.
Nimekaa nimeona kuna vumbi, kikawaida tu nitajikuta
Mm. Umefanya usafi.
inabidi nisafishe.
Of course.
So it comes naturally, but kwangu mimi itaanza kuwa shida kama ukiona kwamba hiyo ndo responsibility yangu. Yaani kwamba every time that I come kwenye nyumba yako unaona kwamba sasa yani baby, yani hapa sasa hivyo vyombo tunafanyaje?
Ah, ah. Sasa si ndo mapenzi? Mimi nakutake care nakuwa sikutake care. Yaani wakati unafanya hivyo vitu mimi niko na nani? Si niko na wewe.
Ehe.
Kwa hiyo yani inabidi ufanye hivi.
Mimi nitapenda kama wakati naosha vyombo wewe unasuuza. Mimi I would love that.
Na ndo hayo mapenzi. Sasa kuna wakati mwingine sometimes wanawake sisi huwaga tunafanyaga too much. Unamkuta mwanaume yeye naye pia hajajithibitisha kwako kama ni husband material, hajakufanyia chochote. Lakini kipindi hicho sisi ndo tunajaribu kuprove sana. Yaani sisi ndo kama tuko kwenye auditions fulani hivi, yani kwamba mimi nitakuja kwako, inawezekana hata labda kwenye nafasi ya mwanzo mwanzo kutaka kujuana, ndo nitakufulia, nitakupikia. At that time inawezekana yeye mwanaume hajakufanyia chochote cha kujiprove kwamba yeye anakutaka kuwa labda pengine hata kwenye level hata ya mke.
Mi naamini wanawake wengi wanaofanya hivyo ni wanakuwa kuna kitu wamekiona. Sijui umenielewa eh? I'm telling you.
Yeah, it's true. That's very true.
Yaani wanawake huwa hawawezi kufanya kitu kama wanaona hapa hamna future. Mara nyingi yani.
Kwa sababu muulize hata yeye mwenyewe, tusiende mbali. Like hata wewe Kaila, hujai kuwa na mtu ambaye ukienda nyumbani kwake, yani whatever that you are doing it doesn't concern you.
Yeah.
Umeenda pale labda una goal yako tu kwamba jamani mimi ningekuja nikaangalia Netflix nikaondoka.
Nadhani mimi labda the more navyozidi kukua nabadilika. Na pengine labda
Shangazi bado anajiona anaendelea kukua. Huyu shangazi gani?
yeah, navyokuwa naona nabadilika. Kwa nini? Kwa sababu pia napo stories na watu ukipiga, ukishakutana na watu unajikuta wewe unaweza ukafanya out of love, out of respect, kwamba mimi huyu mwana namuelewa, namjali, natamani awe comfortable kwenye mazingira hivi hivi na hivi. Lakini kuna namna mwana anaweza akaichukulia kwamba mbona kama unakuwa desperate. Yani kuna watu wanaichukulia kwamba like mbona kama unataka sana ndoa, yani kama unataka, yes.
Hajakupenda huyo.
Yeah, of course.
Na most of the guys wako hivyo. Au kuna wakati mwingine, kuna siku nakumbuka nilikuwa naongea na Ndaiga, tuko kwenu nakumbuka, tukawa tunapiga story na wakaka pale nje. Akasema, sema unajua ubaya ni kwamba mimi pia napo mmoja ya wakaka sasa ndo akawa anahadithia. Anasema nishaikuwa kwenye situation ambayo I know kabisa huyu mwanamke mimi sioi, lakini niko comfortable kumwambia osha vyombo.
Okay.
Yani wakati mwingine mwanaume ndo ana demand fanya hivi fanya vile, meanwhile unajua kabisa kwamba hamtofika mbali. Sasa kwa nini leo hii unanitengenezea mazingira mimi kuwa comfortable kufanya vitu vyote hivyo, meanwhile hunitaki mimi pengine kuwa hata kwenye level ya huo uchumba au mke?
Kaila
Angalia ilivyokaa.
Mbona uongei?
anaongea.
No, Kaila anaongea lakini no
Mbona ucheki?
Kaila yani kama kuna kitu yani ana
anakinanilia.
Naongea kwa
experience nayo
But
masononeko.
sana. Okay.
wewe hapo Duli, ukiwa usha date ndugu yangu, so kwamba eti yani kwamba ndo usha date. Wewe ushakutana na mdada ukaona kwamba huyu labda yuko desperate, kwamba anafanya vitu vingi sana ambavyo vinataka kumfanya awe kama mke, au ushakutana na mdada ambaye anafanya vitu kwako ukaona kwamba ya labda naweza nikamfikiria anafaa kuwa mke kutokana na vile vitu anavyokufanyia.
Unajua kuna kitu kimoja kwenye mapenzi, sawa eh? Umeona ulivyokuwa unasema huyo mkaka alikuwa anafanyia vitu vingi, lakini akawa anasema mimi simuoni kwenye umke. Kwenye mapenzi kuna kitu kimoja, yani ukimpenda mtu usimuoneshe sana kama unampenda. Ukimuonesha kama unampenda, hata kama yeye alikuwa anakupenda, ni lazima kuna vitu vitapungua.
Ana back.
Kwa hiyo mimi kuna kipindi nilimpendaga mwanamke, sawa eh? Mpaka yeye mwenyewe akahisi kama sijawahi kuwa na mwanamke kama yeye.
Okay.
Okay.
Akaniomba, naomba unitumie picha ya ex wako nimuone. Sijui umeelewa?
Hata kama yale tulikuwa tunazungumza mtu anataka ku yes.
Yaani akompare, yani aone kwamba au mshikaji hajapata mtu kama mimi. Kwa hiyo mi naamini mwanamke kufanya usafi kwa mwanaume, kumtake care, kumwambia leo vaa hivi, kesho utavaa hivi, baby uko wapi nakuletea hichi, baby nakuja kupika leo. Sijui umenielewa? Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa mtu avifanye. Ila pia mwanamke hataki kuvifanya vikawa sana. Mwenyewe nitaona, jamani, hii mbona tu.
Unaona?
Nishamuelewa kila kitu.
Sasa shida ni kujua kwamba hapa ni uko, hapa nimezidi. Maanake kikomo kipimo hukijui.
Yeah. Tufanye kwa vipimo.
Sema huyo mtu wako nahisi alikuwa hajakujua vizuri.
Huyo alikuwa anadharau sana.
Oya hicho mimi naomba nitoe siri. Shakutana na huyu mtu mpaka naambia, watoto na watu wa wapi hawa? Wadada wakali sana yani.
Jamani, na wanapika. Na vyombo wanaosha vyombo.
Bombo kwa kweli.
Bombo naosha.
Vyombo wanaosha.
Anyways, mimi ninavyodhani na ninavyoona, naonaga kwamba ukishakuwa umeinvest time kwa mtu wako, unajua pia nafasi yako. Mimi mara zote I really want to know my place. Yani mara zote huwa napenda kujua nafasi yangu, hata kama sitakubaliana nayo kwa wakati huo, lakini nikishaijua nitajua ni mazingira gani ambayo nitajitahidi, kama sipo sehemu salama sahihi, nitafute namna nijikombe kombe, nijiangue, lakini nishajua nafasi yangu.
Ujiangue hivi.
So wakati nataka kufanya vitu kama labda kufanya usafi, kupika, hivyo vitu vingine vyote nifanye out of love, kwa sababu sipendi kuwa katika mazingira ambayo sio sawa. Lakini kama nikiona nafasi yangu kwa huyu mtu, oya, hata nideki nyumba mpaka nifanyaje, hakuna namna naweza kubadilisha ukweli. Bro, I want.
Kuna this story niliwahi kuiona TikTok. Unajua TikTok ndio sehemu pekee ambao sometimes unaweza ukaangalia matukio ya mtu ukasema, hili halijanikuta, hili ni kweli nimepitia, lakini hili. So kuna this girl ambaye ni Mkenya. Alijikuta anampikia mchumba wa boyfriend wake bila yeye kujua. Mchumba wa boyfriend wake bila yeye kujua. They were dating na mkaka. Lakini kaja ikatokea kumbe yule mkaka alikuwa tayari kashaandaa, alikuwa anataka kumengage mwanamke mwingine. So akaja akamwambia, labda kwa mfano hapa amwambie Kaila, bwana mimi nataka leo nataka buffet nyumbani kwangu, nipikie chapati, kalimati and everything. So mdada wa watu akamuuliza, akamwambia andaa menu.
Unataka kipi baba?
Nije kupika baby.
Ndugu yangu kujikomba, nakwambia mdada yule, nakwambia akaenda akapika kila kitu. The day ndo siku hiyo akapika, akatoka zake pale. Sasa afu kufika ile usiku ile jioni, mwanaume akamwambia, sasa unajua nini baby? Mimi nimeitwa, kuna sehemu natakiwa niende kufanya kazi. Imekuja emergency hivi na sitaki kuwepo hapa.
Okay.
Ila wewe tu vipange kwenye friji kila kitu, mimi nataka kula, unajua the whole week nisipate shida ya chakula. Unajua kuna namna unaelewa kwamba pengine boyfriend wangu anapenda chakula changu and everything. Mwanamume akaondoka, baadaye msichana akawa ameondoka sana kwa sababu boyfriend hayupo tena, anataka kurelax, basi ngoja mimi. Akaondoka. Sasa njiani, kwa bahati mbaya akaibiwa mwanamke mkoba and everything, haikuwa mbali sana. Sasa the time ambapo anarudi, mvua ikamnyeshea, ameibiwa kila kitu, akaona nakokwenda ni mbali, kwa nini nisirudi kwa baby, at least nimuelezee nilale nisipigwe na baridi.
Ana majini makali.
Majini yake hatari, ameleta mpaka mvua.
Majini yake balaa sana.
Umeona?
Okay.
Imagine anarudi anakuta, si unajua nyumbani tunapasha kwa nyumbani kwako pale, anafika pale anakuta kama msikitini, yani viatu ni vingi.
Au shapika.
Ni nini jamani? Anafika pale ndo anashangaa. Alafu sasa wale unajua mashemshem wanashangaa, ni wanajifanya ni wako shock, yani kwamba like what happened. Anafika pale mwana akajifanya kama hamjui, vyakula vikawekwa pale, na kama haitoshi, kama dakika mbili zikakaa toka afike pale, dada mkaka akaenda chini kwenye miguu yake akamvesha pete yule mwanamke mwingine.
Dada
So kuna na true story, kuna vitu kama hivyo hapo, mtu kama mimi vinanikuta kwamba hata kama nilikuwa nataka nipike kweli nakuelewa, lakini nisije nikapika siku ya harusi hapa. Umeona? So sometimes stories za watu wengine zinakufanya kwamba kuna namna ujibakishe kwamba kweli nakupenda, kweli nakuelewa, lakini nisije nikawa nafanya too much, nisije nikawa harusini hapa.
Sasa unajua kwenye mapenzi pia hatuangalii hivyo vitu. Yaani tusiangalie stories za watu wengine.
Kwanza ukishakuwa umependa, hey.
Kwanza unaonaga mi sioni.
Mapenzi upofu, kwani uongo alisema?
Eh bana, yani mimi nikupende. Yani hata TikTok zile sijui mwanamke sijui inabidi ukimuona yuko hivi ujue akupendi. Sizitakagi hata kuzisikiliza. Naonaga yeye jamani hizi ziacheni kwanza.
We.
Sio muda wake. Baadaye ndo nakuja nakumbuka bana hivyo alisema ndo wanawake akiwa hivi ndo inakuwaje.
Kumbe, yani ndo unataka unarudi kule.
Yeah. Yeah.
Wewe ushakutana na mdada, kwa sababu lazima utakuwa na marafiki hata wa kike na nini, akawa labda amekuja kukwambia kwamba kwa mazingira nilokuta hii nyumba kuna mwanamke mwingine amekuja,
Hapana kwa kweli. Sijui marafiki zangu mimi labda wengi hip hop. Hao wadada lakini wanakuwaga wale wadada fulani hip hop.
Kweli
Yeah.
lakini unajua kwamba nyumba ama sehemu yani wewe pakiwa na mwanamke yani mwanamke wako anaweza kujua kwamba hapa alikuja mwanamke. Do you know that?
Yeah, of course hata kwenye gari. Yaani sio nyumba tu, hata kwenye gari kuna namna labda kiti kikirudi tu nyuma kidogo.
Yeah. Dada deki.
Unajua hapa kuna mtu alikuwepo hapo. Kwa hiyo that's it.
Mimi bwana, mara nyingi napendaga kusema hivi, ukiwa unafuata moyo wako unavyokuambia, nenda na akili. I always say that.
wengine tunafungiaga kwenye kabati.
Labda kutokana na matukio ambayo mimi nimekutana nayo jamani. Nasema mara nyingi ninavyoenda na moyo wangu huwa nafuata na akili zangu. Ninavyotaka kufanya vitu vingi kwa mtu wangu, hata kama ni vichache, hata kama sifikirii kurudishiwa to get back, lakini mara nyingi naona okay, huu moyo unataka ufanye hivi, maanake kupambana na moyo ni vigumu, lakini akili yangu inaniambia nifanye katika mipaka gani. Yaani kwamba najua nataka nifanye katika mipaka gani. Inawezekana sisi wasichana wengi katika umri fulani tukifika, mashangazi kama kina sisi hapa, very single, unakuja kukuta kwamba umekutana na Dulivani mwenyewe, mtu ambaye ana sehemu yake, labda yuko amejipanga, amejipata.
Kanyoka.
Unaona mbona kama hapa hii sehemu mimi nimefika, jamani niende wapi sasa? Ndio ambapo nikifika nyumbani kwako ambao ulihisi mimi nitakuja na kuondoka. Inawezekana pia ushakutana na hilo tukio, unashangaa dada aondoki, amebaki, ndo atafanya usafi, atapika, atafua, yani mpaka kuna namna unajiuliza sasa huyu anaondoka saa ngapi?
Of course, yeah. Unajua kwenye kitu chochote yani usijirahisishe. Unapojirahisisha tu ndo mtu anakuchukulia poa. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo unaenda kwa mtu alafu unasema yeye anategemea kwamba labda utaondoka afu wewe uondoki. Kila unavyozidi kukaa yeye ndo yani moyo wako pia unazidi kuona Au alikuwa hana sehemu ya kukaa, au hapa labda kapaona pazuri sana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo kwenye kila kitu, especially kwenye yani mapenzi ni kitu fulani very sensitive, yani very very sensitive.
Sana.
Yani huwezi kujua hapa inakuwaje, hapa itakuwaje, hapa vipi.
Si waliimba hamna formula.
Of course. Kwa hiyo kila kitu kwenye mapenzi unachotaka ukifanya balance. Ila usiangalie wengine wanafanyaga nini ama wamefanyiwa nini na wewe ukahisi labda ukikifanya labda kwako kitakuwa sawa.
The Real Talk. Ni kweli wanaume huwa wanawachokaga wanawake mapema?
It depends mimi nakwambia. Kwa sababu it depends na ule urahisi wake kwangu.
Na nini?
Yaani mwanamke akinisumbua mimi nitampenda mpaka anioe.
Okay. Wacha wewe unapenda, usinikubali haraka
Akikusumbua vipi?
Yeah, yani I'm
haraka.
Hard to get.
sorry to say this, lakini mi napenda mwanamke yani kidogo anisumbue. Yani najua anisumbue alafu asinihofie. Na unajua kuna mwanamke labda unaweza ukadate naye akawa kila kitu anachotaka ukifanya kifanye yani kwa perfect ili asikukere.
Ah, ni kama ulivyosema anakofia.
Okay.
Kama anakuhofia yani.
Inawezekana anawezekana hata asiseme no kwenye vitu ambavyo yeye havitaki.
Of course.
Aha.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo yani yeye awe yeye. Mimi kuna kipindi nilimpendaga mwanamke. Yule mwanamke nilikuwa nimempenda sana, alafu nilimpenda ndani ya sekunde 5 tu. Yaani nilivyomuona alivyoingia, maana ilikuwa sehemu, kwa hiyo akaingia, alivyoingia kitendo cha mshikaji wangu ni show, angalia mtoto, nikageuka nyuma.
Angalia mtoto.
Sekunde ya pili hiyo, sekunde ya tatu najiweka sawa, sekunde ya nne nageuka, ya tano nimemuona, nimempenda.
Wacha we.
Sijui umenielewa eh? Nikawa nimempenda kweli.
Baada ya hapo ka make move.
Baada ya hapo nikamfuata, nikamtongoza of course, ikawa rahisi.
Utakuwa una watu wengi wewe ambao unawapenda haraka haraka. Mbona unatutisha?
No. No, no, no.
Sema na mimi mwenyewe I have that problem. Inawezekana nisikuonyeshe but ni mwepesi wa kuamua kumpenda mtu.
Ndio.
Okay.
Unataka kusema nini wewe?
Anataka kusema hivi, wewe ni mwepesi wa kumpenda mtu na pia unafanya vitu vingi katika wakati mchache.
Yes. Yes. Well, lakini kwani ni kibaya? Ni vibaya?
Kumpenda mtu na ukafanya vitu vingi ndani ya muda mfupi.
Kwani vitu vingi kama ukimaanisha nini? Vitu vingi. Okay, labda kwa mfano, no, kwa mfano.
Jamani, unataka nitoe siri zako?
Nikakuelewa na wewe ukanionyesha kwamba umenipenda. Nikaona kitu kizuri, nikakupa zawadi. Mimi ni mtu mwepesi sana kutoa zawadi. Yaani ni mwepesi. Ukinionyesha umenipenda, umenijali, na mimi kama ushawahi kunipa kazawadi, ni mtu ambaye kesho nimekiona kitu kizuri nitakununulia. I am like that. Ndani ya miezi miwili, mitatu, ni mapema sana kumnunulia zawadi.
Kumpenda mtu?
Miezi mitatu.
Mingi sana.
Mingi. So sio mingi.
Nachelewa.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta sehemu ya kuconfirm kitu gani?
Ndio.
Of course, so sio midogo, ni mingi sana.
Jamani. Kweli eh?
Ndio.
Kuna watu yani amekupenda hapo hapo, kesho anakuletea kitu. Kwa hiyo kwa miezi 3 pia naona kama anachelewa.
Yeah. See?
Anyways, nyinyi inawezekana mpo kwenye group moja bana. Mimi nitafanya mimi kwanza hata sikusema kwamba ni muda mfupi au ni muda mrefu. Kuna watu unaweza kaa ukaingia nao kwenye mahusiano. Ndani ya muda fulani akataka kumjua babako, akataka kumjua mamako, akataka kuwa karibu na ndugu zako. Yaani ndio yale mambo anataka kuonyesha thamani yake ili awe karibu na mawifi zake hapo hapo, awe karibu yani na kila mtu ambaye ni wa upande wako. How wewe kama mwanaume are you unajifeel comfortable kwa situation kama hiyo?
Of course, ndo tunakuja pale pale. Umeona wewe hapo umezungumzia kwa mwanamke. Of course mimi nikimpenda pia mtu nakuwa hivyo. Sasa sijui na nyie mnakuwa mnatuchukuliaje labda kichwani kwenu.
Wewe umezaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 tarehe ngapi? Mwezi wa 9 tarehe ngapi?
Of course tarehe 24.
Watu share haya hapa.
Kumbe ni Libra.
Libra. Sijui umenielewa?
Kumbe ndio maana.
Malibra ndo yani hapa ni tatizo.
Yeah.
Yani hapa tuko na wote watatu tuna matatizo jamani.
Yani of course naisigi pia vitu kama hivyo ndo huwaga vinaniponzaga sana.
Mbona vinakuponza?
Tunaponzwa.
Of course, yani mtu anaona kama yani kama umemfanyia haraka, sijui umeelewa.
Yes.
Yani mimi nikimpenda mtu, kwanza rafiki zangu wote wamjue, chap. 7 dakika 8, 7 dakika 9.
I am like that.
Mama amjue, Sijui umeelewa?
Mimi pia.
Yaani kila mtu wa karibu yule amjue, alafu ndo nakuwa naye comfortable. Kwa hiyo sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume wengine kama sisi ambao tuna mahaba mengi pia inakuwaga hivyo.
Kwa conclusion ya hapa ni kwamba mtu ukiwa kwake amekupenda, vitu vingi it's
Yani ni
It's very, yeah.
very easy. Na hatoona kwamba labda you are doing too much. When ukikutana na mtu and akafeel ama wewe mwenyewe ukafeel kwamba unafanya zaidi, jua kuna changamoto hapo.
yeah.
Yeah.
Yaani ukishaanza kufeel kwamba tu mbona huyu
You are forcing it.
Yeah, anafanya sasa yeah.
anafanya sana, hujampenda. Au kama mbona mimi nimeanza kuwa nafanya sana, yani siku mbili tu afu ya tatu tayari nimeshatuma na boda, yani na watu wamepeleka zawadi, yani afu umbali ni mrefu, yani jamani.
Jamani Hadija.
Mbona ukianza ni red flags, si ndio? Mimi nadhani ni Libra ambaye niko tofauti na ninyi jamani, na ni washauri tu malibra wenzangu, msideti Libra mwenzako.
No?
Kweli?
Ni mbaya sana hiyo kwa kutokea, kwa sababu si watu wote mtakuwa mpo sawa. Yani nyota zikiwa sawa, tabia zinaendana.
Kwenye tabia.
Tabia zikiendana, kama ambavyo tunakuwaga watu sisi ni overthinkers. Malibra ni watu ambao wana overthink sana.
Kila saa.
Alafu pia ni wale watu ambao wanapenda sana ku cross check kwa sababu wana overthink. So ukiwa na mtu wa hivyo na wote mpo hivyo, unategemea mahusiano yanaweza kuwa ya namna gani?
Kweli.
Sema Mungu atutuombee, tutabadilika inshallah.
He, unataka tena ubadilike?
Unajua nini? Sometimes mimi ndio yule mtu ambaye sikomi. Mimi ni yule mtu ambaye kama
Oh, aliposema hivyo nimekumbuka nyimbo ya Diamond ya Sikomi.
kweli sikomi. Kwa sababu gani? Naweza nikaenda nikamfuata Khadija, the same things ambazo nilifanya kwa aliyepita. Sikomi. Yani kwa huyu pia napo nikaona zawadi, yani I'll show love. Yani sijuagi kujibakisha kwamba eti leo hii nime show love kwa yule mtu mwingine basi eti na huyu nisi show love. No. Nimeona kitu kizuri within 2 weeks nitachukua. Ufurahi, because at the end of the day nitataka kama the way mimi unanifurahisha na mimi unifurahisha hata kama
Yeah. Ndo mi naamini kwenye mapenzi bana inatakiwa kuwa hivyo. Mimi mara nyingi huwa siangaliagi pia moyo wa mtu mwingine unasema, yani mi naweza nikakupenda, sawa. Kama moyo wangu mimi unaamini tu nikiwa karibu na wewe kwa sababu nakupenda nakuwa na furaha. Wewe labda sijui, yani labda unifanyie vitimbi vingi sana. Ndo yani nichoke kukupenda. Sijui umenielewa?
Hapo uko peke yako.
Lakini nitakuwa karibu na wewe, yani wanasema kujishobokesha sijui nini. Yani of course me I'm like that.
Unajishusha.
Nitajishusha yani bwana, imradi ninaamua nikiwa na Hadija hapa karibu najisikia vizuri. Mi kwangu inatosha.
Amani.
Okay.
Yeah.
Kuna scenarios nyingi sana ambazo zimeshatokea kwa watu mbalimbali ambao wengine tupo karibu nao, tunapata story wanatuambia. Okay jamani, watu tuliokuwa karibu nao simzungumzii Kaila. Anyways, unakuja kuwaza kwa sababu wewe haupo kwenye ile situation aliyopo yeye, unaweza ukamjudge na kufeel kwamba hasa huyu haoni kama anakosea, ama huyu haoni kwamba hii ilitakiwa kuwa hivi. Tunarudi pale kwamba mapenzi nifanye ni upofu. Yaani wewe wakati unatumia akili zako timamu zimetimia, hazijachanganyika na kitu kinaitwa cha utapeli wa mapenzi, wewe huwezi kuelewa. Mwenzako hapo muda huo haoni hizo red flags, hawezi kuona. Baadaye ndo utaanza kujiuliza, hivi mimi niliwezaje kufanya moja, kufanya mbili, kufanya tatu?
Kweli.
Kuna watu wameenda very far, ameona kwamba anampenda mtu ambaye anatazama kwa akili yake inamwambia kabisa huyu mtu sio mtu sahihi kwangu. Lakini wanawake tuna ile imani ya kuamini kwamba we can change men. Yaani tupogo hivyo, tunaona kwamba tunaweza kumbadilisha, akanipenda, ikawa hivi, ikawa vile. So atafanya majukumu yote ya mke. Akiona amemaliza, yani kufua amemaliza, kupika amemaliza, kwa ndugu zako ametambulika, yani kashamaliza hizo stage, afu bado hujanyoka, anakubebea mimba.
Ya kuforce.
Yani kuna namna kwamba anataka kufanya more and more, ni kutaka kuelekea kuwa mke. Yani kuna watu wengine wanabeba mimba kwa kutaka kuelekea kuwa mke. So kinachokuja kutokea, either uamue kuwa baba wa mbali ama uoe, kwa sababu kuna watu wanaoa.
Au baba
Yeah.
Kweli. Na mimi nadhani kinachokeraga zaidi ambapo ukishaachana na mtu, kwa wanawake ambao sasa ndo tayari labda pengine Hadija ushafanya too much, ukifikiria lile gorofa ushapiga deki juu mpaka chini.
Mnakumbukaga hiyo?
Inauma.
Kulikuwa na ulazima gani?
Kufanyaje?
Okay, sawa.
You can relate. I didn't know. I'm sorry. Kwa hiyo Hadija, ushai kupiga deki kwenye gorofa?
Sijawahi rafiki yangu.
Exactly. Basi sorry. Anyways, nadhani hiyo ndio huwaga inaumaga sana kwamba ukishafikiria kwamba nilipiga deki, niliosha vyombo, washikaji zake walikuja niliwapikia, ulijiona kwamba ulijitoa sana. Pole, natokea Hadija.
Oya, imagine uliamka ukakanda unga wa maandazi, ukapika maandazi.
Vikasheti, vipopoo.
Lakini si enzi hizo na yeye alikuwa anakupenda kweli. Sasa utabaki
No, lakini sasa kama ukiwa umefanya vichache ndo kidogo hata unaona by the way hata vyombo sikuosha pale. Yaani kuna namna unajionaga kwamba like sikutumika sana. Yaani kuna namna unajua unajitafutia unafuu.
okay.
So unajua mkishaachana na mtu unaona kwamba mbona sikufanya vitu vingi sana pale. Lakini ukiwa mpaka ushafuta zile taa au labda shandalia.
Chandelier.
Astaghfirullah. Lakini ndo hivyo, ndo mapenzi.
Ndio mapenzi.
Sawa, sasa bana Duli, uwaga normally tunatoaga swali then tuka hapo tunakuja kuangalia kwenye upande wa comments watu wanajibu nini kuhusiana na hicho. Lakini kabla tuenda kusoma comments, tunataka kujua kwako wewe una mtazamo gani juu ya hilo. Kuna swali ambalo tulisema, tuliweka Instagram ambalo linasema kuweka vitu moyoni ni ukomavu wa akili ama kujiumiza. Kwako wewe unadhani ni nini?
Yaani ukiwa unaweka sana vitu moyoni.
Ni ukomavu ama kujiumiza?
Vitu gani sasa? It depends, maana sio kila kitu pia cha kusema.
Chochote.
Chochote.
Kitu chochote. Mi naona ni kuweka vitu moyoni sio vizuri, kwa sababu ni lazima utafute mtu hata mmoja ambaye unambwagia matatizo yako. So pia hata nadhani ki science wenyewe, kidaktari wanakwambia hutakiwi mtu kuwa na vitu vingi, yani umevikeep, yani umevihide mwenyewe.
Okay. Okay.
Inabidi ushare, useme. Ndio unakuta ile mtu
Upate relief.
anajiua, anajirusha kwenye gorofa, kumbe kuna vitu ambavyo ilibidi tu ukae na mtu akuelezea hapa inatakiwa iwe hivi, hapa inatakiwa iwe hivi.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana kitu ambacho amekiweka anahisi hichi siwezi kukisema labda kwa sababu kina ukubwa fulani, tafuta tu mtu yoyote.
Na kumwambia
Kuna ile story ya kinyozi alikuwa anamnyoa nani huyo? Anamnyoa mfalme ana masikio marefu.
mfalme.
Yule jamaa ni mbea lokole. Kwa hiyo akaona haya mambo kuyaweka moyoni siwezi. Hizi nywele zake zitamwadhibu. Kachukua yale maneno kaongea, kaenda kafikia chini ya mti papa hivyo. Kwa hiyo pia hapo tulifundishwa kwamba kama huwezi kukiweka kitu moyoni wewe, yani wewe sijui, yani hata jirekodi tu mwenyewe kwenye simu kama unamhadisia mtu, yani wewe
Limwage.
Limwage.
ongea tu. So that's it.
Sawa. Kupitia mjini Instagram, huyu hapa anaitwa Ephraim Ellen amesema moyo utarundikia mangapi, mwishowe ushindwe kusukuma damu. Achana kabisa na habari za kuweka vitu moyoni. Lakini pia napo hapo hapo huyu hapa anaitwa Hayathamani amesema bora tu utoe ya moyoni, ukomavu utakuja mbinguni.
Mbona ukomavu utakuja mbinguni?
Kwa baba.
Huyu Glory Chino bana, yeye anasema hivi, ni upumbavu, kwa nini niweke vitu moyoni? Mimi ukinikosea kama sina uwezo wa kukudunda, basi nitakulipizia tu kwa namna moja ama nyingine, nitakuchamba.
Jamani,
Jamani, watu wameona siwezi kufanya vitu kama hivyo. Haya, huyu Ikra_John yeye anasema kujiumiza tu mimi na kulipua, alafu sio shida zangu, ya nini kukaa na kinyongo?
watu hawana muda.
Ndio alikuwa anasema ni mtu ni bora uongee, umalize jambo, mambo mengine yaendelee.
Yeah.
Sawa. Hadija, ndugu yangu Dulivani, pia napo tumeongea sana. Mwenye kusikia amesikia, mwenye kuifanyia kazi atafanyia kazi, mwenye akitaka sasa hivi anaosha. Sasa hivi inawezekana kuna mtu anaangalia show, yuko kwa boyfriend anapika, anaosha vyombo na kalimati vitumbua anapika. Shoga yangu pika, you never know, labda ndo akawa mume. Kwa sisi wengine ambao tulishaga mashindano.
Majeuri.
Aka sio ujeuri.
Mtapata tu, I know.
Mimi sio jeuri.
Me have done that.
Mtapata tu ambaye sasa Hadija wewe shaona sana.
Me have done that.
Wewe sasa.
Umeona? So kwa wewe ambao unaona kwamba utaweza kuendelea kufanya, ndugu yangu, fanya na mambo mengine yataendelea. Lakini kabla huku unaendelea kufanya, hakikisha kwamba unapendeza. Unaenda kwa boyfriend umependeza kabisa, nenda pale katika House of Ecstasy, nenda pale suka nywele zako nzuri, tengeneza kucha zako. Na hata kama boyfriend akisema kwamba unapikaje au unaoshaje vyombo ukiwa na kucha hizo, mwambie don't worry, I got this, nitafanya hivyo. Nenda kwenye Instagram page yao pale House of Ecstasy, wana huduma za spa na vitu vingi sana vinavyohusiana na vitu vya urembo. Au unaweza ukamtoa boyfriend wako ma massage na vitu vingine vyote vizuri kupitia hapo House of Ecstasy.
Yes bwana, na swala jingine ni la muonekano kama ambavyo amesema Kyla, ukipaka makeup ndugu yangu hakikisha Nguo zako uko safi vizuri kabisa. Wakati unahangaika na hayo makazi hapo nyumbani, sio ndo umeshinda na dela, ndo hayo mtu unahisi unataka umchachafye awe mtu wako, kumbe ndo unamkimbiza. Mwanamke huyu nimerudi dela amefanya nalo kazi kuanzia asubuhi, ananuka kivumbasi.
Jamani.
Please. Nenda na store pale ambao wako Sinza Wanyama, kachague nguo nzuri hizi na nyinginezo nyingi. Ama kama hauna muda wa kwenda pale, tembelea Instagram account yao @nicestore_. Nenda pale, chagua nguo, utafanyiwa delivery mpaka pale ulipo. Na wewe udamshi ndugu yangu, hata ukiachwa umependeza.
Jamani, sawa. Call me Kyla Medi, the one and only, the bad and pushy.
Call me Dulivani.
Mimi naitwa Khadija Mzee. Till next Wednesday.
Kwenye massage wapi? Hebu nipeleke kule. Mungu unaniuma sana.
Ndio. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.